Hadithi ya Mizimu ya Dhahabu. Katika kijiji cha Maporomoko, kulikuwa na msichana mrembo sana aitwaye Sofia. Macho yake yalikuwa kama almasi, ngozi yake iking'aa kama miale ya jua, lakini maisha yake yalikuwa kinyume na uzuri wake. Sofia alikuwa yatima, wazazi wake walifariki kwa ajali ya moto, na tangu siku hiyo, maisha yake yalibadilika kuwa jinamizi. Baada ya kufiwa, Sofia alichukuliwa na wazazi wa kambo, lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya mizimu ya wazazi wake kuanza kumfuata. Kila usiku, alisikia sauti zao zikinong'ona, mara nyingine wakimwita kwa sauti nzito, mara nyingine wakilia kwa uchungu. Alipojaribu kuwaambia watu wa familia yake, walimshutumu kuwa mwehu. Mizimu ilianza kuathiri maisha yake shuleni pia. Wanafunzi walianza kumkwepa, wakimuita mchawi. Walimu walihofia kuhusika naye baada ya vitabu na dawati lake kuanza kusogea vyenyewe darasani.